Simama mwenyewe Bwana, nipe huo wimbo. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, nipe huo wimbo.
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama, simama mwenyewe Bwana, simama, oh simama,
Sema ulicho nacho kwa mfalme Yesu. Ile namna ya yeye asimame mwenyewe kuintercede, kuingilia kwa utetezi. Hebu shughulika kusema kitu kwa Bwana. Paza sauti yako kwa ujasiri. Paza sauti yako kwa ujasiri. Mweleze katika mazingira yote ambayo Ibilisi ameyazuia. Mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme. Unaona machozi yanatoka, acha yatoke. Kiendee Kuwazuiaye kama Paulo mtumishi wako alizuiwa mara nyingi kiasi gani Bwana, yeye mwenyewe neno lako kwa wingi, neno lako ni moto ulao. Ee Mungu wa mbingu na nchi, kwa neno hili tunachukua mamlaka katika jina la Yesu Kristo kupinga inayosema mtiini Mungu, pinga shetani, shetani ambaye anazuia, tunakupinga katika jina la Yesu Kristo, katika familia zetu, katika kanisa letu, katika mpango wa mtu mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo, katika kwa ibilisi tunaipinga, tunaukataa. Yesu ulidhihirishwa, mwanangu ulidhihirishwa pale kuziharibu kazi zote za shetani zinaharibiwa, pamoja na kuzuia watumishi wako wanahitaji kwenda masomoni, wanahitaji kuoa, wanahitaji kuolewa, wanahitaji nyumba, wanahitaji magari, wanahitaji wana, wanahitaji mabinti. Yeye azuiaye tunakupinga kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ni jina tulilopewa litupasalo kuokolewa na kuzuia kwa kwa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru, neno lako ni moto lao kuunguza kila vizuizi vya mwovu shetani juu ya mpango juu yako, mpango yako juu ya watoto wako. Unatuwazia yaliyo mema, una mawazo mazuri juu ya maisha yetu, si mawazo mabaya, bali mawazo Mungu wa mbingu na nchi ya kutuletea mafanikio katika siku za mwisho. Mungu wa mbinguni, kwa siku ya 40 Mungu onekana watoto wako hawa wakiona shuhuda. Asante Bwana, hata yule ambaye yamkini alikuwa hajaanza kwa neno lako hili apate nguvu katika siku zilizobakia kuingia katika maombi ya siku 40. Mungu unayetenda Baba, kaonekane, maana ulipoajiri yule mkulima alipotoka alfajiri akaajiri wengine saa 12, wengine saa 3, wengine saa 6, hata wale saa 11, saa 12 walipolipwa wote walipwa nani sawa. Neno lako hili tupe msukumo mpya katika maombi katika siku zilizosalia, ili Mungu wa rehema, Mungu uliyejaa huruma, Mungu ambaye Bwana umejaa huruma kwa marehema tuangamii, tukaone Bwana kila kazi ya ibilisi katika biashara ya watoto wako, katika mpango wa watoto wako, katika familia zetu, katika masomo ya watoto wetu, kila kazi ya shetani inaharibiwa, maana Yesu alidhihirisha pale kuziharibu kazi zote za shetani, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali kwa Roho Mtakatifu. Kila kazi ya shetani inaharibiwa, majina ya mapepo, nguvu za giza, chama ya ushirikina unaotumia kuzuia, tunakuharibu, tunakung'oa, tunakubomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kila kazi ya shetani ya kuzuilia baraka za wana wa Mungu, kuzuilia mito ya baraka, tunabomoa, tunaharibu, tunaua, tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi ya shetani inaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Okasika rotokora, worosika rotokora, okasika rotokora. Neno lako Bwana halitakurudia bure, halina magumu na mazito. Ee Mungu wa rehema, kama mtumishi wako Stefano, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu uliyesikia alipoomba, Baba nakushukuru, tuma wako nguvu nyingi zimemtoka. Baba yetu Mungu wa rehema, wiki iliyo mbele yetu ni wiki ya kupokea yale mambo mazuri, mambo makubwa. Mpe kila mmoja utayari, Mungu wa rehema, kuweza kuona namna ambavyo yale uliyoanzisha wiki iliyopita, wale ambao Bwana amepata nafasi, wape msukumo kwa jina la Yesu Kristo. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza katika jina la Yesu Kristo,